Niambie kitu kimoja Watanzania na wote wachekeshaji wote Tanzania, nina somo kubwa sana juu yao nitaenda kulitoa baada ya kuonyeshwa kategori ni nani na nani anayeshiriki katika tuzo hizi, kwa sababu moja, nina approved document ambazo nitazitoa kama ushahidi kwa comedian wote ili wajue ni nini ambacho kinaendelea behind. Sisi tunapenda sana kuona vitu ambavyo vina support wachekeshaji, vinawapa fursa wachekeshaji, lakini hatutaki kuchezeshwa kitu kinaitwa Squid Game. Unajua Squid Game wewe? Squid Game unajua vizuri? Nadhani unajua vizuri Squid Game.
Tumeona umepost Instagram.
Squid Game ni mchezo wa ambao ulishirikisha hela ili watu wageukane. Nadhani mliona kama watu walioangalia series ya Squid Game waliona hela iliwekwa juu, watu wakageukana vibaya sana. Kuna ambao walisema tutoe mguu, wengine wakasema tunaendelea kwa sababu wameona hela. So lakini sisi tunachokiamini ni kwamba sehemu yoyote ambayo serikali imeweka mguu, tafsiri yake ni kwamba ni fedha za wananchi zimetumika katika hilo. Kwa tunaamini kwamba jambo hili litaenda kwa haki na nitawaonesha document, nitawaita wote, nitakuwa na press conference, nitawaita, nitawaonesha document moja baada ya nyingine. And then baada ya hapo sasa kila mtu, kila comedian, kila mshiriki na kila mdau atajua ni nini ambacho anaweza kukifanya.
Okay, Baba Levo, tunataka tusikie kuhusiana na hashtag ambazo pia umeziweka kwenye Instagram ya Squid Game ambayo pia umeipost muda sio mrefu.
Yeah.
Umeandika tuzo, comedy, chuki, unafiki, ujanja.
Yeah. Yes.
Unamaanisha nini?
No, na ndo game ya Squid Game ilivyokuwa. Squid Game ilikuwa ndani yake ilionyesha kuna hela, kwa hiyo watu walikuwa wanafanya unafiki ndani yake, wanafanya ujanja ujanja ili mradi tu mtu aweze kufika juu kwenye zile hela. So kwenye press conference ambayo tutaongea na nyie waandishi wa habari nikiwa na approve document ambazo zina support wiki, tutawafunua kichwa comedian wengi sana. Unajua comedian wengi ukiwaangalia, maskini ya Mungu akishasikia kuna hela, kuna kiasi fulani cha fedha, kuna nini, so yeye anawaza kuhusu hizo fedha straight up, kwa sababu watu wanatafuta hela this time around, lakini tunapaswa kuchukua kila hela ambayo tunaamini itajenga na itakuza na itasonga. So kitu kizuri kama hichi ambacho kimeletwa mbele yetu lazima tukilinde, tuhakikishe kinakwenda katika misingi ambayo itakuwa inalijenga tasnia, na sio mtu acheze Squid Game kuzunguka wenzake kwa lengo la kuja kuwamaliza kisanaa kwa kutumia mchongo wa fedha ameiweka juu yake. Sio kama unanielewa vizuri. So lazima tuwe na ushahidi na kila kitu ambacho tunakifanya. Huwezi kuwa unaongea ongea tu bila kuwa na ushahidi. That's enough. Yeah.
Wewe hapa katikati umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweka nguvu yao kwenye tasnia ya comedy.
Yeah. Yeah.
Umeona? Umeanza kufanya show zako peke yako.
Yeah.
Kuna watu ukisema unachezesha kama mchezo wa chuki na fitna, wanaona kama yawezekana, unaona kama Ommy Dimpoz kuja na tuzo ama kuleta tuzo inaweza ikakunyima wa comedians kufanya kazi na wewe, au uoga wako ni wapi hasa?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo unatakiwa umweke mbali Baba Levo ni kwenye kuogopa fitina, kuogopa vita. Mimi comedian wanaokuja kupanda kwenye jukwaa la 7 Comedy ni comedian ambao wanalipwa fedha ili wafanye kazi. Hakuna comedian anayekuja pale kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kusaidia. Hapana. Tunakubaliana biashara, unafanya biashara and then baada ya hapo unachapa lapa, unaendelea na maisha yako mengine. Swala hili la is awards tarehe 14, tetesi nilizo nazo, mwanasiasa mkubwa atakuwepo pale kwenye ukumbi, na wanasiasa asije akachafuka mwanasiasa kwa sababu ya kitu ambacho kingeweza kurekebishwa kabla hajafika yeye ukumbini. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine lazima tuwasemee. Unajua comedian wengi unakuta ni mtu ana uoga, ana hofu, anaogopa kwamba labda naweza nikapoteza, labda nikakosa nafasi ya kuperform kwenye jukwaa. Sasa mimi naogopa hiyo. Mimi nishavuka hiyo level. Kwa we can talk, tutatalk, tutaongea baada ya kuwa tumekusanya evidence zote.
Kwenye hili ambalo tumeona leo, hili makubwa ambayo tumeyasikia, unaonekana bado kuna kitu haujaridhishwa.
Yeah. Yeah.
Ni nini haswa? Yaani ni nini?
Hakuna kitu ambacho mtu anaweza akawa hajaridhishwa kama imekuja platform ambayo itamfanya comedian ambaye atafanya vizuri atapata milioni 30, atapata milioni 20. Hakuna mtu ambaye anaweza anaenda kuzuia hiyo kitu. Hutaki kuzuia, unachotakiwa ni kuboresha.